Kwa Tanzania nyumba tena nite the chosen one King Lavoko mnyama kutoka GC Production pale. Leo tuko na miongoni mwa kazi bomba sana hii yangu nimeita Three Witches ya chana na zile ambazo zimepigwa na wanyabombo. Hebu tukae sana ndani ya mchezo hapa, tuendelee kuenjoy burudani zetu bomba sana. Unajua ilikuwa ni muda sana nilikuwa sijapata nafasi ya kuletea burudani moja bomba sana safi, lakini kwa wakati huu nafikiri nimepata wasa wa kuletea burudani bomba sana kutoka mjini Nigeria pale. Moja kwa moja leo tutakwenda kuenjoy burudani yetu bomba sana. Haya ni baadhi ya matukio ambayo tukutana nayo katika kigongo chetu bomba sana, na hizi ni advertise tu. Hii ni kawaida yangu sana kabla sijaanza picha kukuhakikisha na kupatia mwongozo juu ya kile ambacho kinaenda kujiri katika tamthilia yetu bomba sana. Wasema kulikuwa na ufalme ambao ulikuwa umejificha zaidi zaidi ndani huko, na uliweza kutuma maprincess watatu waingie katika dunia yetu ya sasa hivi binadamu kuja kuhakikisha wanatafuta kitu kimoja ambacho ni hazina muhimu sana. Lakini ukitaka kujua kizaazaa ambacho kipo ndani au mzigo, hebu twende sambamba katika sehemu ya kwanza tu. Here we go. Ciao. Salamu alaikum Tanzania, tuko na burudani yetu bomba sana hapa. Ni katika episode ya kwanza tu, advertising nisha kuwekea mwanzoni hapo, kwa hiyo tayari tunaweza kuianza tamthilia yetu katika sehemu ya kwanza kujua yale ambayo tulikuwa tumeahidiana kwa nyuma hapo zaidi. Hii ni miongoni mwa zile bomba sana ambazo zinapigwa kutoka GC Production, jumba la burudani kama kawa kama kawaizo, na huyu ni Farudi J. Basi mwanzoni mwa tamthilia yetu anaonekana bidada mmoja ambaye kwa sasa bado hatujapata nafasi ya kulijua jina lake, lakini anaonekana anabadilika kutoka katika muonekano wa kiwanafunzi na kuingia katika muonekano wa kisista du, vitu vyangu hivyo. Basi baada ya kuambaambaa katika mtaa mmoja hivi, kuna mnyabumbo mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Damsel. Ameweza kuiona pisi akaona asioneshe unyonge, si unajua tena watoto wa mjini swaga nyingi, moja na mbili, kwa kisha anauteka moyo wa mtoto. Aambia, nafikiri nimepata nafasi nzuri sana ya kukuona wewe hivyo, na imani moyo wangu umekuwa interested sana na wewe. Kijana anaonekana ni mkali wa swaga, lakini bibi anaonekana ndo kwanza atazingatia kile ambacho mwamba anamwambia. Lakini mwamba alimwambia kitu kimoja tu, kama utakuwa unao kwa wakati huo una nafasi ya kuongea na mimi, tafadhali naomba unipatie namba yako ya simu, hiyo itanifanya nitafute nafasi ya kuongea na wewe. Basi Tala Wati baada ya mwamba kupata namba kutoka kwa bibie alifurahi sana, na bibie alikuwa anaonekana mwenye tabasamu zaidi. Tukwenda kujua kizaazaa hapo mbele baba. Tara binti baada ya mjuba kuondoka, bibie alichange kidogo, he, si unajua mambo tena. Basi katika lile eneo tunarejea tena, anaonekana anatokea bibie mwingine akiwa amevalia mavazi yale yale na staili ni ile ile. Hao watu wakishafika katika ile eneo huwa wanabadilika kutoka katika hali ya wanafunzi na kuingia katika hali ya binadamu. Kula chombo yo baba, cheki minyosho yo. Sasa unamwambia Tara bintibu naye bibi huyu baada ya kutoka katika lile eneo alienda kwenye majukumu yake maalum, na huyu ni mtu wa tatu anaonekana pia anatoka katika eneo lile lile na anafanya kitendo kile kile. E bana, chuma inafahamika kwa jina la Three Witches, yani wachawi watatu, na Faru DJ ndani ya nyumba baba. Basi tunaendelea kusonga na burudani. Mwamba baada ya kukaa katika eneo moja akipata kinywaji, aliweza kukuta pasipo kutarajia ametokewa na yule bibie. Bibi anamwambia kitu kimoja, ulishaniambia umeshachukua namba yangu utanipigia baada ya dakika 30 kupita, lakini zimeshapita hizo dakika bado hujanipigia. Basi mkali ajikuta katika wakati mgumu, maana bibi amwambia hebu nipigie na nahitaji kuongea nawe hapa live bila chenga. Basi ilibidi mwamba amvutie waya bibie waongee live, yani ni kama hapa na hapa tu, ili mradi kuhakikisha anaweka furaha bibie katika hali ambayo itamfanya bibie ajisikie bora zaidi. Lakini mwamba ni kwamba leo alikutana na kizaazaa, itakiwa atupe madini live bila chenga, yani amtongoze bibie hapo alipo pasipo kujificha, yani live. Sasa baada ya kufanya kile kitendo mwamba alifurahi sana, lakini kumbuka huyu bibie anatokea katika eneo moja hivi ambalo linaonekana linafahamika kwa jina la Chinonso, yani ufalme fulani wa kishetani zaidi huko. Basi mwamba alikuwa hajajua juu ya kile ambacho anakipata. Moja kwa moja mzigo unaturusha upande wa pili wa kukutana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Snow. Huyu ni mtu wa pili sasa, anakutana na mkali mwamba fulani mwenye swaga nyingi, afu akiwa amekalia kwenye gari moja ya kifahari zaidi, bila mashaka, bila wasiwasi wote, anafika kumtupia mtoto mzuri maneno mazuri. Suraji wa tena Subaru ni miongoni mwa gari ambazo zina mvuto zaidi, hivyo mwamba anatumia gari kuhakikisha anamweka mtoto katika mtego wake. Aambia anahitaji kukusupport kama unahitaji kupata usafiri, lakini bibie alionekana ni mtu ambaye yuko interested kupata nafasi ya kupata Kupanda usafiri wa mshikaji huyo. Lakini mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Israeli alikuwa ni mwamba mwenye swaga nyingi sana, hivyo alihakikisha anamteka mtoto na kumpatia namba ya simu. Hii nataka nikufunze kitu kimoja kijana wa kisasa, kwa sababu kuna mambo huwa mnakosea sana. Leo nakwenda kukufunza. Hakikisha mtoto wa kike unampa simu yake ndo achore namba yake, na sio unang'ang'ania tu kuombaomba namba Kenya tulu zaidi kama mkali wetu hapo. Basi bibi bila mashaka yote aliweza kudondoka chini kumwaga wino na kumpatia mwamba namba, na mwamba alimwambia mimi naitwa Israeli, kwa wakati mwingine nitakuona tena. Basi moja kwa moja tunakuja sehemu nyingine. Huyu ni dada wa tatu kati ya wale waliotangulia. Alikutana na mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Subaru. Sasa huyu mwamba ana kamchezo fulani kakijinga zaidi, yaani kwamba anachohitaji ni kumwambia bibie aangalie chini ili aweze kukagua mambo fulani hivi. Si unajua tena unyama, lazima watu wakague kama nyashi ipo au haipo. Baada ya bibie kugundua kwamba mwamba ambacho anakiangalia ni tofauti na ambacho anakisema, bibie alichange sana na kuonesha fair yote kwa mkali, lakini mkali alikuwa ni mcheshi sana, na hivyo alikuwa anahitaji apate nafasi tu ya kuwa karibu na bibie. Hivyo hiyo ni swaga hiyo mkali ambaye anafahamika kwa jina la Subaru. Kile ambacho ulikuwa hujui nataka nikujuze zaidi. Huyu bwana Subaru ndo director hii hapa movie na ndio yule mwamba aliyetutengenezea ile High School Magic. Kijana ndo anapiga live bila chenga na yenyewe bila mashaka yoyote. Sasa mkali, tukitoka kule tunakuja kwa mkali mwamba wetu ambaye anafahamika kwa jina la Damse. Ile kuingia magetoni anakuta mtoto ameshatangulia. Sasa mwamba anashangaa imekuwaje kwaje hiyo ameweza kupajua anapoishi mimi. Yaani tayari mwamba ameshaanza kupata wengi. Yaani kwamba amekutana na kimeo mkali ambaye anafahamika kwa jina la Damse. Asa wewe nini ambacho kimekuleta hapa? Ina maana kile ambacho tuliongea kule tulishindwa kuelewa. Asema sikuja kwa lengo baya na nafikiri nimepata nafasi ya kupajua pako, hivyo mambo yataendelea kwa bam bam. Huyu mwamba alishaingia katika hali ya mashaka zaidi kwa sababu tayari furaha inaonekana imegeuka kuwa huzuni baba. Yaani mambo yameisha kuwa yametaradadi life. Moja kwa moja baada ya kutoka katika lile eneo tunakutana na upande wa pili, tunakutana na bibi moja hivi. Huyu bibi anaonekana alikuwa anamsubiri mtu mmoja hivi, bila shaka alikuwa ni Israeli. Mwamba alikuwa na kademu kake kwa eneo la mbele zaidi huko, hivyo alizuga tu. Afu alipofika hapa akamwambia bibi ya kwamba nimeshindwa kufika kwa wakati kwa sababu kulikuwa na traffic jam, hivyo nimehangaika sana mpenzi wangu, lakini na fly kufika hapa. Afu leo si unajua ndo siku yale mambo yetu, kwa hiyo usihofu, lazima tuzingatie minyosho. Tara bin Tibu akamchukua mtoto kumweka ndani ya chuma na kuhakikisha anaelekea katika eneo la minyosho. Nafikiri tunaelewana kizazi zaidi. Basi mwamba wetu ambaye anafahamika kwa jina la Subaru akaona leo hacha iwe mvua iwe jua, yeye lazima akishe anaondoka na mtoto huyo, hawezi akamwacha. Yaani kwamba bibi anazidi kwenda afu mwamba anakuja nyuma, akamwambia yeye mtoto anautaka inakuwaje na mwacha kizembe hivi. Basi bibi baada ya kufika katika eneo moja hivi aliweza kupotea, na mwamba alipofika hapa akakuta manyoya. Sana jiuliza mtu huyu ameenda wapi? Lakini ile hajakaa sawa, akakuta anaambia wewe unatafuta nini kwa wakati huu? Ambia najua nimekuuzi sana, lakini nilikuwa nahitaji kutafuta hata nafasi ya kupata namba yako, kwa sababu si ni binadamu, tunaweza tukarekebisha na mambo yakawa sawa zaidi. Basi bibi akampatia namba mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Subaru. Mkali Subaru alifurahi sana kwa sababu alishaona mchezo umeisha, ni kiulaini. Kinachofuata si unajua ni minyosho. Warete baba. Basi tunaendelea kusonga mbele na tamthilia yetu bomba sana Asili Witches, ikiwa ni katika episode ya kwanza tu. Basi mwanaume baada ya kuingia na mtoto katika eneo la Magero, kazi ilikuwa inatakiwa ianze, lakini Tara bin Tibu mwamba akiwa anaendelea kupunguza uzito na bibi anaendelea kupunguza uzito, mambo yalianza kuchange sasa. Unaambia mwamba alianza kusikia viboko, afu anaangalia ambaye anampiga viboko ajui ni nani, na bibie pia viboko. Yaani ilikuwa ni mwendo wa mbalati baba. Sasa ina maana geto likaachwa, hakuna mtu ambaye anaweza kaendelea na shughuli. Mkali sasa baada ya kutoka nje pale, Tara bin Tibu akiwa anaangalia upande wa pili anakutana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Snow. Hili mshangaza sana, amefikaje fikaje hapa? Lakini bibi alimwambia kitu kimoja. Najua unajua na unashangaa kwa namna gani nimeweza kufika hapa. Mimi nipata nafasi tu ya kuja kwa nyuma ili niweze kujua ni wapi unaishi, kwa sababu tayari ulishanipa maelekezo kwamba unaishi jirani tu na hapa. Mwamba anauliza hii inawezekanaje kanaje? Bibi anamwambia itakuwa bomba tu. Ile ilimshangaza sana mwamba, lakini akaona anyway, unajua watoto wana mambo mengi sana, huenda mtoto amenitaka eh. Basi taratibu tunarejea kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Subaru. Ile anarejea katika eneo la nyumbani, alikutana na kitu ambacho kilimshangaza zaidi. Je, ni kitu gani ambacho kimemshangaza mkali katika eneo hili ambalo anarejea? Akuta mtoto yuko getini na tayari anaotaka, ilihali ameshatoka kuachana naye kwenye umbali ambao Asiyotarajia. Sasa unafikiri ni nini ambacho kimejificha katika tamthilia hapa? Hebu tukutane katika sehemu ya pili kujua ni nini ambacho kinajiri katika mzigo wa Three Witches. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Tusahau kulike, kucomment, kusubscribe, kushare ili mambo yaendelee kuwa bomba zaidi. Here we go, listen chao.